Uigizaji sio career yangu hata kidogo. Mimi sio mwigizaji tu kama ambavyo watu huwa wanadhani. Yes, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course hii ni HBTV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Asante. Kitu kizuri ambacho kimepop up akili za watu zaidi kwenye exclusive interview ambayo imeweza kujitokeza, Hamisa Mobetto alipokuwa akifanyiwa hiyo exclusive interview, aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na uigizaji pamoja na uanamitindo ambao amekuwa akiufanya kila inapoitwa leo. Na moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuulizwa ni swali ambalo lilihitaji ajulikane kuwa Hamisa Mobetto ni mwanamitindo ama Hamisa Mobetto ni muigizaji, lakini pia Hamisa Mobetto ni mtu gani nje ya maisha hayo ya media. Hamisa Mobetto alijibu kwa njia moja tu baada ya kuambia watazamaji ambao walikuwa wanasikiliza exclusive interview ile pamoja na mtangazaji aliyemuuliza ya kuwa uigizaji sio career yangu mimi, uigizaji sio sehemu ya maisha yangu pekee. Of course alijaribu kumaanisha kuwa maisha yake hayatawaliwi na uigizaji pekee, ana vitu vingi sana vya kufanya. Na alipojaribu kuulizwa Hamisa Mobetto aweze kuelezea ni vitu gani ambavyo yeye kama yeye vinampa airtime na kumfanya endelee kukaa kwa media zaidi na aendelee kuendesha maisha yake, amesema ya kuwa kitu pekee ambacho Hamisa Mobetto anakipenda kukifanya kwenye maisha yake ni kimoja tu, yaani urembo. Urembo ndio sehemu pekee ambaye yeye anapenda Hamisa Mobetto, ukiachana na uigizaji na vitu vingine ambavyo amekuwa akivifanya. Na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuthibitisha hilo ni pale ambapo HB HAS BILLION ilisikia kitu kimoja tu ambacho muulizaji wa lile swali aliweza kumuuliza na Hamisa Mobetto akawa amekijibu straight up kulingana na vile ambavyo alikuwa ameulizwa. Je, kama wewe ni mrembo ama ni mtu ambaye unapenda urembo, ni vitu gani ambavyo unajihusisha kuvitengeneza ama kuvifanya kwenye maisha yako? Hamisa Mobetto aliweza kujibu hilo swali moja kwa moja kwa kutengeneza kitu ambacho watu waliweza kukidhi haja za mioyo yao, na alichokifanya tu ni kujibu hilo swali moja kwa moja kama ambavyo ilibidi liweze kujibiwa. Alisema kuwa mimi ninatengeneza nguo na kuzivaa. Mimi ni fashionist, ni mbunifu wa mavazi zaidi, na lengo moja tu ambalo huwa natamani kulifanya ni kuhakikisha na kuwa moja kati ya watu ambao ni waandaji na watengenezaji wa nguo. Bila HAS BILLION nikaona yes, of course ni haki yangu kuhakikisha kuwa na kufahamisha nini ambacho Hamisa Mobetto huwa anapendelea kukifanya nje ya uigizaji, na kwa nini Hamisa Mobetto ameweza kuambia pia watu ambao walikuwa pale ama yule ambaye aliweza kumuuliza kuhusiana na swala la career yake, alipoambia kuwa yeye career yake sio tu uigizaji bali ni urembo pamoja na kutengeneza vitu, yaani fashionist. Ndivyo ambavyo tunawaitaga watu ambao wamekuwa ni wabunifu wa mavazi na watu ambao wamekuwa wakiendelea kupendelea zaidi kutengeneza mitindo tofauti tofauti ya nguo ambazo alikuwa ama wamekuwa wakizitengeneza. Hamisa Mobetto wakati anafanyia hiyo exclusive interview pia alikuwa amevaa moja kati ya nguo ama vazi ambalo amelibuni yeye mwenyewe. Watu wameshuka na comment tofauti kuhusiana na lile vazi baada ya Hamisa Mobetto kuongea kile kitu. HB HAS BILLION ikabidi pia tu ni kuinform ya kuwa Hamisa Mobetto sio muigizaji tu wa filamu ama movie. Hamisa Mobetto ni mwanamitindo pia, mtu ambaye lengo lake ni kuhakikisha kuwa anakuwa ni mbunifu mzuri wa mavazi, ikiwezekana afikie level ambazo alishawahi kutamani kuwa nazo miaka mingi sana iliyopita. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea hapa, hii ni HBTV.
Mesdames et messieurs, vous écoutez une production Ricky.
Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele, utakuwa umeungana nami HB HAS BILLION kila inapoitwa leo. Na kitu cha muhimu ambacho nitahakikisha kuwa nakifanya kwa ajili yako ni kwamba comment ambayo utaiweka hapo chini ni lazima niijibu, na kama sitoijibu kutokana na wingi wa comments, basi nitahakikisha kuwa nimeilike, yani nimebonyeza alama ya kukuonesha kuwa hakika ulichokiandika nimekithamini na nimekiona. Kwa hiyo usisite kucomment hapo chini ili mradi tu tuweze kuhakikisha kuwa tunaungana kila inapoitwa leo. Nami Nitatumia kila ambacho umeniambia kuhakikisha kuwa ninafanya kadri ya vile ambavyo unatamani sana kuhakikisha kuwa vinafanywa ama unaviona nikivifanya kwa ajili ya maendeleo yako, kwa ajili ya maendeleo yangu.